Bana, msanii Shilole amechafukwa na roho na kuamua kutema nyongo kwenye mtandao wa Instagram na kuamua kumpiga na kitu kizito msanii Alikiba. Kwa hiyo ukiingia kwenye Instagram page ya Shilole utakuta ameandika barua ndefu sana na ameandika ujumbe mrefu sana ambao unamlenga Alikiba. Na kiukweli Shilole ameonekana kuchukizwa sana na kitu ambacho amekifanya Alikiba. Na sababu kubwa ya Shilole kukasirika ni kwa sababu King Kiba amemtunishia kifua Shilole, na alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha Clouds FM pale XXL, na Alikiba alisema kwamba kwenye ile party ambayo alifanya kwa ajili ya kulaunch album yake, anasema kwamba hakumwalika kabisa Shilole. Hata ile posti ambayo ilipostiwa kwamba Shilole atakuwepo kwenye ile party, anasema kwamba ni management yake ambayo ilihusika. Yeye hafahamu kabisa kuhusiana na hicho kitu, na anasema kwamba hana ukaribu wowote na Shilole. Kwa hiyo anasema si kwamba alimwalika Shilole kwa sababu hana ukaribu naye. Kitendo cha King Kiba kumkataa Shilole kwamba hakumwalika na wakati alikuwepo kwenye sherehe yake na alishow love, ndiyo sababu kubwa ambayo imemfanya Shilole kuamua kutema nyongo na kumchana makavu Alikiba kwenye page yake ya Instagram. Haikuwa na haja ya kwenda redio na kusema kuwa sijamwalika, yani sijamwalika Shilole ili mimi nionekane nilivamia tu shughuli. So kuna maneno mengi ambayo ameandika Shilole hapa, kama utapita kwenye page yake utaona, lakini unaweza ukawa huelewi kwa nini haya yote yanatokea, lakini mimi nataka nikupe story kamili kwamba huu mchongo ulianzia wapi. Mchongo ulianzia hapa kwenye ile party ya Alikiba ambayo watu maarufu mbalimbali walialikwa. Unatakiwa ujue kwamba Shilole na Esha Buheti ni watu ambao walikuwepo kwenye ile shughuli, lakini wana tofauti zao, yani ni watu ambao wana tofauti, ni kama wana beef hivi, na beef lao linatokana na biashara ya chakula ambao wanaifanya, inaonekana hivyo. Sasa kwenye ile siku Shilole alionekana kupewa nafasi kubwa sana, umeona eh? Nazungumzia siku ya party ya Alikiba. Kama utakuwa unakumbuka pia Shilole alipata nafasi ya kuongea kwenye ile party akasema chochote, tofauti na Esha Buheti ambaye hakupata nafasi ya kuongea na kusema chochote kwenye ile party. Wakati huo kumbuka, Esha Buheti hajapewa nafasi ya kuzungumza, wakati yeye ndiye ambaye anaonekana anamsupport sana Alikiba kuliko Shilole. Kesho yake Esha Buheti sasa aliposti kupitia ukurasa wake Instagram na akasema kwamba yeye sasa hivi amejitoa kumsupport Alikiba kabisa, yani amenawa mikono kumsupport Alikiba, kitu ambacho ni tofauti kwa sababu Esha Buheti ni mtu ambaye alikuwa anamsupport sana Alikiba. Sasa watu wengi wakasema labda hii ilitokana na jinsi ambavyo Shilole alipewa nafasi kubwa sana na Alikiba siku ile ya kuongea, labda umeona bwana, tofauti na yeye ambaye ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kilimuuma Esha Buheti, kwa sababu pia Esha Buheti na Shilole ni watu ambao wana competition za kibiashara, wote wanafanya biashara za chakula. Yani inakuwaje Shilole anapewa nafasi kubwa zaidi kuliko mimi ambaye ni mtu wako wa karibu? Sasa baada ya Esha Buheti kuposti kwamba amejitoa kabisa kumsupport Alikiba, Alikiba alimwomba msamaha na akaisha, lakini alisema kwamba ameshajitoa. Baada ya hapo sasa, timu ya Refresh kutokea Wasafi TV ilimfuata na kumfanyia interview Shilole na kumuuliza kuhusiana na kitu ambacho kilitokea siku ile ya listening party ya album ya Alikiba. Sasa alichokisema Shilole kuhusiana na Esha Buheti, mambo yalikuwa hivi.
Yani yeye kuanzia yeye mwenyewe nimemzidi followers. Anayemzungumzia nimemzidi followers. Yani lakini sio vizuri kuanza kuongea ongea tu shit ambazo sio vizuri.
Kama umenotice kitu ambacho alikiongelea Shilole ni kwamba hawezi kumzungumzia huyo Esha Buheti kwa sababu kwanza amemzidi followers, alafu pia huyo anayemzungumzia pia na yeye amemzidi followers. Kwa maana nyingine ni Alikiba. Yani amemzidi followers Esha Buheti, lakini pia amemzidi followers Alikiba. Kwa hiyo mchongo ukawa hivyo. Sasa inavyoonekana ni kwamba hii interview ambayo ameifanya Alikiba, alisikia kitu ambacho alikisema Shilole kupitia Refresh, na ni kitu ambacho kilionekana kama kumkera hivi, kilimkata. Aliona kama Shilole amempiga na kitu kizito. Kwa hiyo hii ndo inaweza kuwa sababu kubwa ya kwa nini Alikiba ameamua kumkataa Shilole, kwa sababu kwa nini asiseme siku zote kwamba hakumwalika Shilole, amekuja kuongea leo. Hiki ni kitu ambacho kinadaiwa kuwa sababu kubwa ya Alikiba kumkataa Shilole kwamba hakumwalika kwenye ile party yake. Kwa hiyo mchongo uko hivyo. Kwa hiyo beef limekuwa beef, Shilole ameongea mambo mengi sana, lakini pia ukirejea kwenye post ya Shilole anasema kwamba Ali, unataka kuniambia hujui hata kitu ambacho kilipostiwa kwenye peji yako rasmi, tena katika siku yako muhimu. Sasa kitu ambacho Shilole anakimaanisha hapa ni kwamba Alikiba anasema kwamba hakumwalika Shilole na wala hakuposti, kwa maana kwamba kuna mtu ambaye anaposti kwenye peji yake, umeona bana. Lakini haiwezekani Alikiba akasema kwamba hakujua kabisa kama Shilole amepostia kwenye peji yake, wakati peji yake ya Instagram ni ya kwake Alikiba na anaimiliki yeye. Kwa hiyo anaweza akaona activities zote ambazo zinafanyika, anaweza akasema huyu ambaye amepostiwa mimi sijamwalika, kwa hiyo sitaki aje. Au cover ambazo zinatengenezwa anaweza akaziona na akasema kwamba huyu mtu mimi sijamwalika, kwa hiyo sitaki aje. Kwa hiyo Shilole anaona ni kitu ambacho hakiwezekani, yani inakuwaje wewe ndo mwenye akaunti na unaimiliki wewe, hata kama kuna mtu anaposti. Alikuwa na uwezo kusema kwamba Shilole mimi sijamwalika, kwa hiyo sitaki kumuona akiwepo kwenye shughuli yangu. Lakini Shilole alialikwa na alipostiwa, na yeye Shilole pia alijibu pale kwenye comment kwamba atakuwepo tena kwa madaha. Kwa hiyo ni kitu ambacho Shilole anaona kwamba hakiingia akilini. How comes mimi napostia kwenye peji yako alafu wewe unasema huna taarifa zangu wakati account ni ya kwako? Hiyo inaweza kuwa sababu ambayo inamfanya Shilole achanganyikiwe na kuona kwamba inakuwaje hii.
Kwa hiyo hii ni story ambayo imemake headlines kubwa sana siku ya leo baada ya Alikiba kumkataa Shilole, lakini dakika chache baadaye Shilole akampiga na kitu kizito King Kiba. Mimi nataka uniambie hii kitu kwako umeichukuaje? Inawezekana kweli Alikiba alikuwa hajui kuhusiana na uwepo wa Shilole kwenye shughuli yake na hajui kitu ambacho kinapostiwa kwenye page yake, au inakuwaje? Yaani nataka uipime hii story alafu niambie kwako imekaaje, au Shilole, au tuache vierere za kwenda kwenye shughuli za watu bila mtu mwenyewe husika kukucheki, ili sasa tupunguze kupigana na vitu vizito kichwani. Au Shilole kweli na yeye alizamia? Maana tusije tukawa ni wazamiaji kwenye shughuli za watu. Anyways, drop your comment alafu niambie hii kitu kwako wewe imekaaje, lakini pia unaweza kunicheck kupitia Instagram page yangu, natumia Abu Sami Mr Headlines, lakini pia big shout out to my producer anaitwa Sparrow Junior.
Headlines. Headlines na Mr. Headlines.